Naam, amjambo wapenzi wa masomo yangu. Leo nimekuja tena Babu Bidabida Online TV. Usisahau na nakusihi ndugu yangu, ilhali ulike, ukomenti na kusubscribe, kubonyeza hicho kikengele ama hicho kitufe chekundu mkono wako wa kulia hapo chini kilichoandikwa subscribe na kubonyeza kikengele kitakachojitokeza ili tuwe pamoja mimi na wewe, na uwe subscribe mpya na yule wa mwendelezo wa permanent. Ina maana kila baada ya siku kadhaa uwe unakuja kuangalia masomo yangu, kupitia masomo yangu kujifunza zaidi. Sawa. Sasa leo hii nimekuja na somo lingine kabisa ambalo litakalokuwa tunahusu chumvi ya mawe. Tuangalie uwezo na nguvu inayopatikana kwenye chumvi ya mawe. Kwanza, chumvi ya mawe inaita. Chumvi ya mawe pia vile vile inaondoa. Chumvi ya mawe pia vile vile inasafisha. Chumvi ya mawe pia vile vile inaziba. Na imani kwa wasomi wa falsafa washaelewa nini ninachokimaanisha. Okay, tusiende mbali, bali uwe na mimi Babu Bidabida Online TV, ilhali uwe unajipatia masomo haya marahisi na una uwezo wa kuyafanya nyumbani kwako, na pia vile vile ya kukuletea majibu ya papo hapo. Chumvi ya mawe ni dawa kubwa sana sana kwa mtu ambaye atakayefuata nyenzo, nyakati na muda hasa halisi wa kufanya tiba yetu. Chumvi mawe, kama kwenye biashara yako, mwili wako haufanyi kazi na kila siku kuahidiwa pesa pesa na hazitimii, na labda unaweza ukafanya pesa zikaingia lakini hauzifanyii mambo ya maana, basi hayo ninahusika na chumvi ya mawe. Wewe utakuwa umefungwa, pia vile vile una mikosi kwenye mwili wako na una nuksi nyingi kwenye mwili wako. Chukua maji yako masafi ambayo uliochota bombani pasipo kuyatia vimkono mkono vyako, nenda nayo mpaka chooni ama bafuni, tia chumvi ya mawe ujazo wa kiganja kimoja. Ina maana chumvi ikae humo, unatia kwenye maji yako, unayaacha chumvi ilumbujuke kwa muda kadhaa, alafu nenda kaoge chumvi yako ya mawe hiyo, hayo maji yako oga kwa manuizi. Ewe mfalme wa sasa, ni mtawala wa dunia na mbingu, mimi nimefungwa katika mwili wangu na sielewi hapa nilipo jinsia gani, kama wa kike ama wa kiume, kwa sababu nimefungwa kila kitu, si mali, si akili, si ufalme, wote nimefungwa, na wala zile bahati zangu za kila siku zote kwa sasa sizihoni. Wewe ni mkubwa wa dunia na bahari haina mwisho, basi na mimi nahitaji unisafishe. Na imani kwenye bahari hakuna kitu kizuri ama kitu kibaya kinachobakia baharini. Bahari inabakiwa na vitu vizuri na si vichafu, na mimi nahitaji niwe bahari. Basi utakoga vizuri, na ukishamaliza kuoga safi, njoo ndani kwako, jisafishe, jifute vizuri, nenda katika kazi zako. Fanya hivyo kwa muda wa siku 3 mfululizo, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Ukishamaliza, chukua mti unaoitwa kasela ya bara, chukua na mti unaoitwa mwinula. Miti hii tumia kujifusha. Ina maana unachukua kichitezo chako, unachukua hizi dawa, unaweka, unajifusha ule moshi huo unakupiga mwilini. Sawa sawa, unaweza hata ukajifunika. Ukiwa unajipiga, nuia jinsi unavyohitaji wewe, basi hivyo ndio jinsi itakavyokuwa. Ndugu yangu, haitapita siku 7 ama siku 8 bila ya kuona majibu na mafanikio yale ambayo wewe unayoyahitaji. Ufalume zako, bahati zako, nyota zako zote zitafunguka na zitakuwa sawa kabisa. Tuzungumzie chumvi ya mawe kama chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ukiichukua, ukiitupa juu ya bati, mchawi hawezi kukanyaga wala kupita eneo hilo la anga.
Chumvi ya mawe ukichukua, ukichimbia madonge 14 kwenye ncha zako za nyumba, yani pembe za kiwanja chako na katikati ya eneo lako, basi hatoingia mchawi. Ni kinga tosha sana. Chumvi ya mawe ukichanganya na kisamvu, majani yake ukitwanga pamoja, ukiwa unamwaga mwaga ndani ya eneo lako ama kuzungukia eneo lako, amini usiamini, akiingia mchawi lazima atanasa, na hiyo ni kinga tosha kabisa. Na upoo lake unatengeneza fagio, fagio hilo ule mti ambao wa kushikia lile fagio lako liwe la muogo, unampiga nalo mchawi, basi anateguka haraka iwezekanavyo na hatorudia tena. Chumvi mawe ni kinga, ina maana ukijichota nywele zako, kucha zote pamoja na nyuzi ya nguo yako, jina lako unaliandika kwenye karatasi kwa peni nyekundu ama nyeusi, unavifunga pamoja na chumvi mawe, nenda kazike kokote kule unapopaamini wewe, hata kwenye ardhi njia panda. Amini usiamini, hatosogea mchawi wala mwanga wala jini wa kukuloga. Haya ni baadhi ya maajabu ya chumvi ya mawe, na somo letu litakuwa linaishia hapa, ila litakuwa na mwendelezo kila siku. Tukutane katika somo lijalo, somo hilo litakalokuwa linazungumzia kabisa kabisa chumvi ya mawe jinsi gani itakavyokuwa inafanya kazi ya kuita wateja kwenye biashara yako. Inshallah, wabillahi taufik wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usisahau ni mimi Babu Bidabida Online TV, kulike, kucomment, kushare na kusubscribe, ilhali uwe rafiki pendwa.